Vipi mpenzi mtazamaji wa Leo TV, I hope uko vizuri na uko poa kabisa. Ikiwa upande wa pili ambapo mwanadada Nandy anafurahia na mpenzi wake Billnass baada ya kuvalishwa pete ya uchumba. Upande wa pili kwa dada wa msanii kutoka Bongo Flava Tanzania Esma Platinum pamoja na mme wake Petitman Wakuache, mambo yamekuwa tofauti baada ya wao kuachana au kuvurugana tena kwa mara nyingine. Ili kufahamu undani wa taarifa hii, ni kusii kubaki na Leo TV na usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili mradi kuendelea kuhabarika na taarifa zetu mbalimbali ambazo tumekuwa tukikujuza kila siku kupitia hapa hapa Leo TV. Baada ya hivi karibuni Esma Platinum alivyoweza kusolve tofauti zake pamoja na mume wake Petitman Wakuache na kuonesha wamerudi na kufurahia mahusiano yao. Petitman ameweza kufunguka kupitia IG yake ambapo ni siku kabisa ya siku yake ya kuzaliwa ambapo anaenda kutimiza miaka, ambapo ametimiza miaka 32. Petitman ameweza kuandika maneno ambayo yameashiria kuwa yeye pamoja na Esma Platinum hawapo tena kwenye mahusiano. Petitman ameweza kuandika mambo mengi, lakini kikubwa aliweza kugusia katika swala zima la kimahusiano na ameweza kuandika, kama mtoto wa kiume nimepitia kwenye mikono ya wanawake wengi, lakini nashukuru Mungu aliniwezesha kufanikisha kuionja ndoa, ndoa ambayo ilizaa matunda ya mtoto ambaye Baby Taraji Wakuache. Ninajivunia na nitajivunia milele. Kama mnavyojua mahusiano na changamoto nyingi. Ilitokea kutengana kutokana na kupenda familia yangu, tukarudi kuwa pamoja. Lakini kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo, imetokea nimerudi kuwa peke yangu kwa mara nyingine. Simlaumu yeyote kwa kutengana kwetu na wala siongelei nani aliyekosea wala kupatia. Kikubwa namshukuru Mungu na pia naomba Mungu anipe nguvu kwa hili, kwa njia zote alizonipitisha. Nimejifunza mengi na yote niliyopitia yamenifunza na kunitayarisha kuwa Peti mpya. Maneno hayo ya Petitman Wakuache yameashiria kuwa kwa sasa yuko single na hawako tena kwenye mahusiano pamoja na aliyekuwa mke wake Esma Platinum. Na Petitman Wakuache hajataka kufunguka wala kutaja ni zipi sababu au chanzo kilichofanya wao na Esma Platinum waweze kutofautiana tena. Lakini sisi hamna anayependa kuwa watu watengane au mahusiano ya watu wavunjike, lakini katika masuala mazima ya kimahusiano tunaweza kusema kuwa kama waliweza kuachana mara ya kwanza, huenda na pia hili tena linaweza likapita na mahusiano yao yakarudi kama ilivyokuwa mwanzo. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Ni kusii kubaki na Leo TV na usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kama bado haujaweza kufanya hivyo.